يا أخي ادنو مني لا تدعني يا أخي، يا شقيق الروح مني يا أخي، يا ضياء قلبي ودربي يا أخي، يا أخي يا أخي يا أخي. قمناك كي نمضي معا
في طريق النور درب العزة.
إن دهتني في حياتي كربة، كنت لي عونا يجلي كربتي.
أوعاني الضعف يوما جئتني تعتلي ضعفي وتذكي همتي.
Mwaka huu 2012, khinzirun amrikiyun israiliyun waskhanun qadhir la yusawi hatta barmil azabala. Mchafu mmoja, nguruwe mmoja wa Kimarekani na wa Kiisraeli anayoongoza kwa uchafu asiyeoga, ukimsogelea waweza kufa kwa harufu yake mbaya kabisa, ambaye thamani yake haifanani hata pipa ya takataka. Alafa filaman qadhiran dhallala fihi khaira alkhalqi wattahamahu biannahu fahashan zaniyan yaghtasibu an-nisaa fala hawla wala quwwata illa billah. Filamu hiyo aliyoitengeneza kafiri huyu ambaye abuhu khinzir wa ummuhu kalb, baba yake ni nguruwe na mama yake ni mbwa, ndo maana akatoka yeye chotara mbwa na nguruwe.
Niwarejeshe nyuma, si kwa Bwana Mtume tu. Hii ndiyo tabia ya Mayahudi, kuwadhalilisha, kuwafedhehesha, mpaka kuwaua mitume wa Mwenyezi Mungu. Yahudi ni mnyama katika dunia. Dunia haiwezi kupata amani muda wa kuwepo Myahudi, hasa anapokuwa na madaraka ya dola. Myahudi ni mshenzi. Ndani ya vitabu vya Kiyahudi, maandiko yanayoaminiwa na Mayahudi, tazama, inazungumzwa kwamba Nabii Nuhu, eti Nabii Nuhu kakaa uchi, kanywa pombe, kakaa uchi mpaka watoto wake wa kuzaa wanamchungulia. Huyo ni Myahudi.
Wapo wanaodhani kwamba wanapendwa na makafiri. Naomba wauelewe msemo huu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muda wa kuwa umesema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, Mayahudi, Manasara hawawezi kuridhika na wewe kamwe, haitawezekana. Kwa hivyo ukifikiri kuwafurahisha kimaneno ndiyo sababu nzuri ya kuishi vizuri, utakuwa umekosea sana, utakuwa umekosea sana. Lakini la pili, ninavyofahamu mimi kwa mujibu wa lugha ya Qur'ani, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi sawa ina mlinzi au haina, itayaonja mauti. Na yule mlinzi anayelinda watu wasiuawe, naye ataonja mauti.
Na ninapenda kuambia maadui wa Uislamu, mnatusaidia jamani, hamjui tu matukio haya mnawaamsha wengi waliolala. Matukio haya hata wasaliti wengi katika Waislamu, vibaraka baraka, wale waliokuwa wanawakubali kubali na kuwatetea kiaina, wanaamka na wanakubali. Mnatusaidia, endeleeni kutuamsha. Osama bin Laden amekufa, atakuja bin Laden mwingine mbaya kabisa atakayezalishwa na hawa maadui wa Uislamu. Huu ndio ukweli. Niko tayari kuongea popote na popote nitakapoitwa. Huu ndio msimamo wangu.
Na hizi CD pelekeni hivi hivi, hakuna kuedit hata kitu kimoja. Ndio mnaowazalisha. Ikiwa kina Kishki ni waoga, hawawezi kufanya matukio kama hayo ya kuvaa bomu na kujilipua. Kuna wengine wana imani zaidi, wanajifunza. Nyie ndio mnaowazalisha hao.
Filamu hii imetengenezwa na maadui wa Uislamu kwa malengo. Lengo la kwanza ni kuwachokonoa Waislamu wakasirike. Unajua wanataka kutufanya Waislamu kama sijui tuseme nini yani. Uluhuba, mwanasesere. Kama sisi ni mwanasesere wao. Ukitaka kuwachokonoa watu wakasirike na waone wanavyokasirika Waislamu. Ukitaka kufanya mazoezi ya namna ya kupiga watu Waislamu. Yaani lolote unalotaka wewe unaenda kwa Waislamu. Hii imetengenezwa kuchokonoa hasira za Waislamu, wazione hasira za Waislamu, na wameziona. Au hawajaziona jamani? Wameziona na watazidi kuziona.
Na Uyahudi sio rangi. Umarekani na Uyahudi ni tabia. Kwa maana hiyo ina maana kwamba hata hapa nchini kwetu kuna Wamarekani na Mayahudi wanaotukandamiza. Mnaelewana? Hapa pia kuna Wamarekani na Wayahudi wanaotukandamiza. Tunaelewana? Sasa filamu hii ilipochezwa hapa nchini, hapa duniani, kumetokea reaction kubwa sana kwa umma wa Kiislamu. Na ulikuwa una umma wa Kiislamu ni kwamba ulikuwa unapinga dhulma dhidi ya Waislamu. Unapinga dhulma dhidi ya Waislamu. Ndio yale maandamano yaliyofanyika na kila kitu ni kupinga dhulma dhidi ya Waislamu. Na dhulma inatendeka kila mahala.
Hii kuipongeza, uhani hayata ulamai almuslimin, baraza la wanawachuoni Tanzania chini ya uongozi wa mwenyekiti wake Sheikh Suleiman Imran Kilemile, kwa kuandaa kongamano ya aina yake, kongamano kihistoria iliyofanyika Jumatano ya juzi baada salati al-asri katika msikiti wa Kichangani Magomeni. Zaidi ya Waislamu 10,000 kuhudhuria, na msikiti pamoja na ukubwa wake haukutosha kwa ajili tu wa kuzungumza na hata kusema, basi angalau hata kusema tunashindwa.
Ma li hadha ar-rasuli yaakulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq. Ilikuwa kasoro tu kwenda sokoni kununua mwenyewe. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasema anapokwenda sokoni kununua mahitaji yake, na wakimpokea kapu lake, anasema sahibu shay'i ahaqu bihamlihi, mwenye mzigo wake ana haki achukue mwenyewe, msinipokee. Hizi ndio adabu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Sasa ikiwa watu wa Maka miaka 63 hawakugundua kosa chafu dogo la kumtia kasoro Sayyidina Muhammad ili utumi wake ubatilike, atakuja batilishwa na hao wenda wazimu leo.
Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb ya Rabb falaitaka tahlu wal hayatu mariratun walaitaka tarda wal anamu ghidabu walaita alladhi baini wa bainaka amirun wa baini wa baina alalamina kharabu idha sahha minka alwuddu falkullu hayyinun idha sahha minka alwuddu falkullu hayyinun wa kullu alladhi fawqa at-turabi turabu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah malikul mulki wa malikul muluk. Qul allahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliye tayari kumkera na kumudhi na kumasi Mola wake. Ikhwata alislami wal iman, laqad ghibna ankum wa ghibna an hadha alminbar alazim ma yuqaribu 3 asabi' au akthar. Ndugu zangu Waislam, hakika tulipotea katika mimbar hii tukufu kabisa, mimbar ya vetenari, takriban wiki zisizopungua 3 hadi 4. Ni kwa sababu tu ya misafara na rihla mbalimbali za kidawa.
Sheikh Nurdin Kishki akiwa anasindikizwa kuingia katika
Tulikuwa nchi ya jirani, nchi ya Mozambique.
kituo hichi cha redio cha hapa Nangade.
وكان المفروض علي في هذا اليوم المبارك
Ni msafara wa Sheikh Nurdin Kishki ukiwa unaingia.
أن أقول لكم Au uhadithakum bima ra'ayna wa shahadna wa sami'na fi Mozambique kama huwa adatuna. Ilikuwa leo tuzungumzie msafara wetu wa Mozambiki kwa sababu tulikuwa huko. Ilikuwa tuwahadithie yale tuliyoyaona na kuyashuhudia, kwa sababu ndiyo kawaida yetu tunaporudi kukupeni ripoti. Lakini nina maudhui ambayo ni kubwa kuliko Mozambiki, kuliko Tanzania, kuliko dunia kwa ujumla. Mada hii ya msafara wetu wa Mozambiki, msafara uliokuwa na mafanikio ya hali ya juu, msafara ambao tumepokelewa mapokezi ya kifalme haijapata kutokea popote pale tulipokwenda duniani. Nitawaeleza biidhni al-Maula jalla fi ula khutba nzima na Ijumaa nzima, ukiacha Ijumaa hii ya kesho, Ijumaa itakayofuata sambamba kabisa na tarehe 5, kwa sababu Ijumaa ya kesho kutwa pia nimepata mwaliko wa kuelekea Usangi na maeneo ya Ugweno katika mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hivyo baada ya Ijumaa hii itakayofuata tutaishi na Mozambiki na maajabu yake. Ama leo maudhuu khutbatina عنوانها يقول الدفاع عن حبيبنا محمد, kumtetea kipenzi chetu Muhammad, ndiyo khutba yetu ya leo. Walimadha hadhihi alkhutba, na kwa nini leo tumeamua kuchagua khutba hii mpaka tukaamua kuweka pending khutba ambayo ilikuwa ikitakiwa kuzungumzia Mozambiki na msafara wetu kwa ujumla kabisa? Liannahu kathura alistihza'u binabiyina wa habibina Muhammad, kwa sababu ndugu zangu, mwenye akili na mwenye macho na mwenye masikio na mwenye mazingatio katika Waislamu anajua wazi ya kuwa istihzai imekithiri sana juu ya mtume wetu Muhammad min qibali a'dai lislam. Matusi haya, kudhalilishwa kwa mtume wetu Muhammad, kutukanwa, kuchorwa, kubezwa, kuchezwa shere, hili limekithiri kwa upande wa maadui wa Uislamu. Min qabl kafirun khabithun danimarkiyun la ya'rifu hatta ghusla aljanaba asaa ila nabiyina Muhammad. Hapo awali kafiri mmoja mtoto wa nguruwe Mdenmaki alimkosea mtume wetu Muhammad kwa kuchora vikatuni anavyovijua mwenyewe na kujaribu kufananisha katuni ile na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambapo katuni ni bora kuliko hata yeye mwenyewe. Jamaa asiyejua kuoga hata janaba, anaitembea na mauchafu masaa 24. حين رسم رسما خبيثا الكاريكاتير ونسبه بسيد الأنبياء والمرسلين, akachora aliyochora na katuni yule akamwita Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ha huwa alyawm, na sasa hivi ndani ya mwezi huu wa Septemba mwaka huu 2012, khinzirun amrikiyun israiliyun waskhanun qadhir la yusawi hatta barmil az-zabala. Mchafu mmoja, nguruwe mmoja wa Kimarekani na wa Kiisraeli anayoongoza kwa uchafu asiyeoga, ukimsogelea waweza kufa kwa harufu yake mbaya kabisa, ambaye thamani yake haifanani hata pipa ya takataka. Alafa filaman qadhiran dhallala fihi khaira alkhalqi Wattahamahu biannahu fahashan zaniyan yaghtasibu an-nisaa fala hawla wala quwwata illa billah. Filamu hiyo aliyoitengeneza kafiri huyu ambaye abuhu khinzir wa ummuhu kalb, baba yake ni nguruwe na mama yake ni mbwa, ndo maana akatoka yeye chotara mbwa na nguruwe. Akajaribu kuekti yale aliyoyaekti na kumtuhumu kiumbe bora kuliko viumbe wote duniani Muhammad. Akamtuhumu kuwa ni mtu wa wanawake, ni mchafu, mpenda zinaa, mwenye kuwabaka wanawake. Niliangalia dakika 5 tu ile iliyotafsiriwa kwa lugha ya Kiarabu, nimeshindwa kumalizia masaa mawili ya filamu ile ambayo mwanzo wake hadi mwisho wake ni kumkosea adabu Mtume Muhammad. Wa hadha alfilam fihi ma fihi min alakadhibi walittihamati ala alislam, filamu iliyojaa uzushi na uongo na tuhuma zilizowazi za bure kabisa dhidi ya Uislam wa binabii alislami Muhammad. ونشروا هؤلاء القردة والخنازير هذا الفيلم في الفيسبوك والتويتر وفي كل مكان بكل شجاعة وبكل صراحة ليروا ماذا سيكون رد فعل الأمة. Na kwa mapana na marefu, bila ya uoga, kwa ushujaa wa hali ya juu na uhuru wa hali ya juu, wakaeneza filamu hiyo katika Facebook na Twitter na katika vyombo vingine mbalimbali, ili wapate kuangalia nani na nani ana imani, majibu ya Waislamu itakuwaje. Wajazallahu khairan ikhwanana almuslimin fi ba'dhi buldani alislam, na Allah awalipe baadhi ya ndugu zetu wa Kiislamu katika nchi mbalimbali za Kiislamu ambao wameonyesha kukasirika kwa ajili ya Mtume Muhammad. Hunaka fi Libya wa hunaka fi Yaman وهناك في مصر وهناك في السودان وفي باكستان وفي إيران حتى وفي بعض بلاد الغرب. Huko Libya, huko Yemen, huko Misri, huko Sudan, huko Pakistan, hadi Iran, hadi baadhi za nchi za kizungu, Waislamu wameamka. Zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil buyutu ahlaha wa qala alalamu ma laha. Ardhi imetikisika ndugu zangu, nyumba imetoa, majumba yametoa watu wake, watu wameingia barabarani kuvunja na kubomoa na kuunguza. Naam, dunia yote iunguzwe kwa ajili ya Mtume Muhammad. Baada ya ardhi kutikiswa, watu kutoka katika majumba yao, ndipo sasa washenzi wakubwa kabisa wa kiulimwengu huu wanakaa sasa, wanasema wai, kuna nini? Walimala, na kwa nini isiwe hivyo? Wal amru yataallaqu bihabibi lumma, kwa sababu kilichofanywa ni juu ya kipenzi cha umma Mtume Muhammad, na umma wana haki ya kufanya kila ambacho akili zao zitawatuma kufanya. Amma alba'du ma zilna sakitin, ama baadhi yetu tumenyamaza mpaka leo. Kasukuti lamwati fi lmaqabir, kama vile maiti walivyonyamaza makaburini, baadhi yetu tumenyamaza. Ya ummata lislam, enyi umma wa Kiislam, alaysa hadha nabiyukum, huyu si mtume wenu? Huyu sio nabii wenu? Alaysa hadha habibukum, huyu sio kipenzi chenu?
Limadha antum sakitun, kwa nini nyinyi baadhi mmenyamaza mpaka hivi leo? Limadha la taghdhabun lirasulillahi walau marra, kwa nini hamtaki kukasirika wala kuchukia japo mara moja kwa ajili ya Mtume Muhammad? Ya ahla sunna wal jamaa aina antum, enyi mnaosema sisi ni ahlu sunna wal jamaa muko wapi? Mwenye sunna mwenyewe amekosewa adabu. Ya ahla almawalid aina antum, enyi watu wa maulidi muko wapi? Zafa leo ziko wapi? Mfungo sita tunakuoneni mkitoka wake kwa waume barabarani, mkidai mchana ni zafa, usiku ni maulidi. Mwenye maulidi amedhalilishwa, kwa nini hamtoki tena kama mnavyotoka kipindi cha mfungo sita? Ala tatadhakkaruna haditha nabiyikum, hamkumbuki hadithi ya mtume wenu aliposema la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wannasi ajma'in. Hamkumbuki hadithi ya mtume aliposema hatoamini mmoja wenu mpaka niwe mimi Muhammad niwe mwenye kupendwa zaidi na yeye kuliko baba yake, mtoto wake na watu wote. Ya ummata alislam, enyi umma wa Kiislam, madha antum fa'ilun, mtafanya nini nyinyi? Mudhaharat faqat, ni maandamano tu. Wal ahdathu tatakarrar, matukio yamezidi ndugu zangu. Maratan harqu kitabillah, mara Qur'ani imechomwa, na sio huko Marekani tu, mpaka Mwanza Qur'ani imechomwa, na wasukuma waliochoma Qur'ani tunawajua. Badala ya kuwasukuma na kuwapeleka motoni, sisi tumelala. ومرة أخرى كتابة اسم الله الأعظم في الأحذية والنعال. Una mara nyingine majina ya Allah yanaandikwa katika viatu. Kampuni ya Nike Allah aiunguzilie mbali. لو عوقب هؤلاء الكفر الفجرة حق العقاب لما عادوا لما نهوا عنه، lama adu lima nuhu anhu, laiti wangelipewa adhabu wanayostahiki makafiri hawa kwa sherehe zao hizi na uchokozi wao huwa maksudi kabisa dhidi ya Uislamu na Waislamu na mtume wa Waislamu Muhammad, wallahi wasingelirudia tena haya wanayoyafanya. Lakini inna batsha rabbika la shadid, lakini adhabu ya Mola wako ni kali kabisa. Hivi ndivyo Allah alivyosema, na akasema tena katika sura nyingine, wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Na hivi ndivyo ilivyo mateso ya Mola wako atakapoamua siku sasa kukamata mji au nchi, kuitesa na kuiadhibu na kuwateremshia majanga na mabalaa, hakika ya mateso yake ni makali sana na hakuna wa kuzuia. Na mimi namwomba Allah anipe umri mrefu wenye kheri na baraka, nishuhudie taifa la Marekani inavyoteketezwa na Allah kwa ajili ya Mtume Muhammad. Leo niacheni niseme, leo niacheni nami niandikwe katika faili ya wanaotafutwa kwa ajili ya Mtume Muhammad. Potelea mbali, sote tutakufa baba. Aliyekufa kwa bomu na aliyekufa kitandani ni sawa sawa, hakuna aliyekufa sana kuliko mwingine. Ndugu zangu Waislamu, sikiliza Allah anakuambia ni ninyi nyinyi Waislamu katika suratu Ali Imran, ya ayuha alladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma anittum Qad badat albaghdau min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakum alayati in kuntum taqilun. Ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum wa tu'minuna bilkitabi kullih wa idha laqukum qalu amanna wa idha khalaw addu alaykum alanamila min alghayz qul mutu bighayzikum inna Allaha alimun bidhati sudur. Ni wito wa Allah. Allah anatuzindua. Waliolala waamke, wanaokoroma wakatishe, waliokaa wasimame, waliosimama watembee, waliotembea wakimbia mbio. Allah anasema, enyi mlioamini, yatosha, msiwafanye tena makafiri kuwa vipenzi vyenu hadi kuwapa siri zenu. Hakika wanapenda sana muharibikiwe. Kisha Allah akasema, na wanapenda matatizo ya wakute. Qad badatil baghdau min afwahihim, tayari chuki zimeshadhihiri kupitia katika vinywa vyao. Wama tukhfi suduruhum akbar, na yale walioyaficha katika nyoyo zao ni makubwa zaidi. Qad bayyana lakum alayati in kuntum taqilun, tayari tumeshakuwekeni wazi alama na ishara na aya, ikiwa mna akili tieni akili. Matukio haya ni madogo kulingana na mikakati na nia ambayo walizokuwa nazo juu yenu. Ha antum ulai tuhibbunahum, cha kushangaza nyinyi ni vibaraka kwao, mnapenda kujipendekeza na kutokana na wao, mnawapenda wala yuhibbunakum, na wala hawakupendeni. Watu'minuna bilkitabi kulli, nyinyi mnaamini vitabu vyote vya Allah, wao wanakiita Qur'ani kitabu cha mashetani. Wa idha laqukum qalu amanna, watakapokutana na nyinyi wanakwambeni tuko pamoja. Wa idha khalau, watakapo peke yao, addu alaykum alanamila min alghaidh, wanang'ata vidole vyao kutokana na chuki, kwamba mata sanatakhallas min haula, lini, wakati gani tutawatokomeza hawa Waislamu katika ulimwengu huu? Allah anasema qul, waambie, mutu bighaidhikum, kufeni kwa chuki zenu. Inna Allaha alimun bidhati sudur, hakika ya Allah anajua zaidi yale mliyoyaficha katika vifua vyenu. Wa uhibbu an uwajjiha hadha alkhitaba lia'dai alislam, napenda spichi hii iwafikie maadui wa Waislamu. Innakum mahma hawaltum wa hawaltum fala walan tastati'u an tatakhallasu min alislam, hata mkifaiti vipi mkatoa mabilioni ya dola hamtoweza kutokomeza Uislamu. Alislamu dinullah, Uislamu ni dini ya Allah, na Allah anasema ndani ya Qur'ani, wa yaba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha alkafirun. Na Allah anakataa katu katu ya kuwa atatimiza tu dini yake hata kama makafiri watachukia. ويقول المصطفى صلى الله عليه وسلم إن هذا الدين سيبلغ ما بلغ الليل والنهار، hakika dini hii itafika kila pahala ambapo usiku unafika na mchana unafika. Kwa wakati mwingine mtasikia satasmauna alana qariban almiat waluluf sayadkhuluna fi dini llahi afwajan hunaka fi Amrika min ajli hadha alfilm, satarawna insha Allah. Mtasikia na kuona hivi karibuni watatoka katika dini yao maelfu ya watu wao na kuingia katika Uislamu, kwa sababu experience inatuonyesha kila wanapofanya tukio baya kwa Uislamu wanawazindua raia wao kujua Uislamu ni nini. Watakapofungua Qur'ani kusoma ndio wanaingia wazima wazima. Wito huu uende kwa vibaraka ambao wanajipendekeza kwa makafiri. Atuhibbu a'daa alhabibi watadda'i hubban lahu, atuhibbu a'daa alhabibi watadda'i hubban lahu, ma dhaka fi imkani Wakadha tuadi jahidan ahbabahu, aina almahabbatu ya akha ash-shaytani? Shartu almahabbati an tuwafiqa man tuhibbu ala mahabbatihi bila isyani, fa idha iddaita lahu almahabbata ma'a khilafika ma tuhibbu fa anta dhu buhtani. Unathubutu kuwapenda maadui wa mtume wako Muhammad? Hili haliingii akilini. Na vile vile unawafanyia uadui wapenzi wa Mtume Muhammad, Waislamu wenzio wenye kunusuru sunna za Mtume Muhammad. Mapenzi ya kweli yako wapi ewe ndugu wa kishetani? Sharti ya mapenzi ni kuwafikiana na yule unayompenda bila ya kumuasi. Ikiwa utapenda, utaiga na kudai unampenda bila ya kumfuata na ukamkhalifu, hakika yako ni mzushi mkubwa. Ya ummat alislam, enyi umma wa Kiislam, lau tarakat alkilabu nubahaha walhamiru nahiqaha والثعالب مكرها والثعابين لدغها والدياك صياحها ما ترك أعداء محمد عداوتهم لمحمد. Hili naomba mulifahamu. Lau tarakat alkilabu nubahaha, kama mbwa watakubaliana kuacha kubweka, walhamiru nahiqaha, na punda wakakubaliana hawatopiga kelele tena, wathaalibu makraha, na bweha wakakubaliana kuacha vitimbi na ujanja ujanja wa kisungura, wathaabinu ladghaha, nyoka nao wakakubaliana hawatomgonga mtu, wadiyaku siyahaha, jogoo wakikubaliana hawatowika. Ma taraka a'da'u Muhammadin adawatahum li Muhammad, maadui wa Muhammad hawatoacha kufanya uadui juu ya Muhammad na wafuasi wa Muhammad. Huu ni ujumbe, ondoka nao ujumbe huu, na habari ndiyo hiyo kama ulikuwa huna. Wal adha wal amar, na cha kusikitisha zaidi ndugu yangu Muislam, hina khataba raisuhum al-amriki, alipotoa speech rais wao wa Marekani, waqal inna al-filama musiiun, alisema kweli hii filamu ni mbaya, walakinnahum la yumkin an yamna'u shu'ubahum an ta'biri araihim, lakini sisi hatuwezi kuwazuia raia wetu kusema kila wanachotaka kusema na kufanya, kwa sababu kuna uhuru Marekani. Sikilizeni habari hiyo. Faya subhanallah, wanakubali kwamba ni utovu wa nidhamu umefanyika juu ya Uislamu, Uislamu na mtume wa Waislamu. Hatua ya pili ilikuwa ni mwashikishe adabu wale watu wenu, kwa sababu wanaendelea kuwajazia uadui na ulimwengu wa Kiislamu. Lakini wakasema sisi tunawaacha, wana uhuru wa kufanya wanachokitaka. Fa idha kana kadhalika, ikiwa hivyo, fanahnu aidan la yumkin an namnaa ikhwanana almuslimin min nusrati nabiyina Muhammadin alayhi salatu wassalam. Nasi tunasema hatuna uwezo wa kuwazuia Waislamu wenye hasira kali kumnusuru mtume wao Muhammad. Ikiwa Libya ameuawa balozi na mabalozi wenu watakwisha mmoja mmoja, nasi hatuna uwezo wa kuwazuia Waislamu kufanya kile ambacho wana uhuru wa kufanya kwa ajili ya mtume wao Muhammad. Fahanian thumma hanian wa tuba thumma tuba, hongera kisha hongera, pongezi kisha pongezi, liman ghadhiba wa hazina lilmustafa. Hongera hizi na pongezi hizi ziwaendee kila aliyekasirika na akahuzunika kwa ajili ya Mtume Muhammad. Falian arafa at-tarikhu ausan wa khazraja falillahi ausun qadimuna wa khazraju fakun min haulai alhawariyin wal ansari linusrati dini alaziz alghaffari wa linusrati nabiyi lmukhtari. Ikiwa historia ya Kiislamu inatueleza kuna vidume wametangulia katika Aus na Khazraj, basi mimi napenda kusema Aus wengine na Khazraj wengine wako njiani sasa katika umma huu wa karne ya 21. Wai haraka kijana wa Kiislamu, ujiunge na Aus na Khazraj wa zama hizi katika kunusuru dini ya Mola wako na kumnusuru mtume wako Muhammad. Muhammad, taarifuna hadha arrajul alladhi yuharibuna, mnamjua huyo mtu ambaye wanampiga vita? Innahu rasulullah, ni mtume wa Allah. Nabiyullah, ni nabii wa Allah. Habibullah, ni kipenzi cha Allah. Lifiki ardul Hijazi habibu, nurul uyuni walilqulubi tabibu. Fi al-ardi Ahmadun wa fi as-samai Muhammadun wa inda al-ilahi muqarrabun mahbubu. Huyo ndiye Mtume Muhammad. Muhammadun sayyidul anam, Muhammad ndio bwana wa viumbe. Muhammadun sayyidu sadati wa qaidul qadat, Muhammad ndio bwana wa mabwana. Muhammad ndio kiongozi nambari moja wa viongozi wote duniani. Imamul anbiyai wal mursalin, Muhammad ndio imamu wa manabii na mitume. Muhammadun raisul anbiyai wal mursalin, Muhammad ndio raisi wa manabii na mitume. Sayyidul khalqi wa habibul haq, Muhammad ndio bwana wa viumbe na kipenzi cha haki. Muhammad huwa al-insaniya, Muhammad ndio mwenye kujua ubinadamu. Wa huwa al-insanu al-kamil, na Muhammad ndio mwanadamu aliyekamilika kila kitu na katika kila kitu. Amemsifu mwenye kumsifu akasema, wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Na mzuri kuliko wewe jicho langu halijapata kumwona, na mwema kuliko wewe wanawake hawajapata kumzaa. Umeumbwa hali ya kuwa umekamilika kutokana na kasoro zote, kana kwamba umeumbwa kama ulivyotaka mwenyewe ya Rasulullah. Muhammad huwa an-nabiy al-wahid alladhi ma nadahu rabbuhu bismihi, ndiye mtume pekee katika mitume na manabii ambaye Allah hajapata hata mara moja kumwita kwa jina lake. Isma mai, kuwa pamoja na mimi. Wanzur kaifa yukhatibu Allahu nabiyahu Adam. Angalia Adam alivyoitwa. Adam baba yetu, nabii wa kwanza, mwanadamu wa kwanza, asili ya watu. Allah anamwambia wa ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Nuh mtume wa kwanza, Allah anamwambia ya Nuh uhbit minna bisalamin. Ibrahim baba wa manabii na baba wa imani, Allah anamwambia ya Ibrahimu qad saddaqta ar-ru'ya. Musa kalimullah, mtume aliyesemeshwa na Allah live kuliko mitume wote, Allah anamwambia ya Musa inni ana rabbuk. Isa, Allah anamwambia ya Isa a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah. Zakaria, ya Zakaria inna nubashiruka bighulam. Yahya, ya Yahya khudh alkitaba biquwwa. Amma Muhammad, amma khairul khalq, raisul anbiya'i wal mursalin, الرحمة المهداة والنعمة المزداة والسراج المنير محمد. يا محمد، ما في آية تقول يا محمد في القرآن كله.
Amma idha arada an yukhatiba habibahu qala lahu ya ayuha nabiyu, ewe nabii, ewe Nabii Muhammad, ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ewe Mtume Muhammad anaambiwa. Hatta nisaahu, hatta wake zake, lam yukhatibahunna wa lam yaqul lahunna ya nisaa Muhammad, inma qala ya nisaa nabii. Hatta wake zake Allah alipotaka kuwaita aliwaambia enyi wake wa Nabii Muhammad. Bal nahana Allahu an nukhatibahu wa nunadiyahu bismih, Allah ametukataza kumwita kwa jina lake ndani ya Qur'ani tukufu. La taj'alu du'a ar-rasuli ka du'ai ba'dikum li ba'd, msimwite Mtume Muhammad kama mnavyoitana nyinyi kwa nyinyi. Ya Muhammad, ni haramu kumwita kwa hivyo. Huyu ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ahbaba Rasulillah, inna fadla Rasulillahi bahrun amiqun la sahila lah, hakika utukufu na fadhila na ubora wa Mtume Muhammad ni akhbari nzito, ni bahari pana kabisa isiyokuwa na mwisho wala kikomo. Hatuwezi kuelezea kwa masaa wala masiku, inahitaji miaka na miaka, kwa sababu mwenyewe ni Mtume Muhammad. Walaqad sadaqa alqailu hina qal da' ma idda'athu an-nasara fi nabiyihim wahkum bima shi'ta fihi madhan wahtakimi fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun faya'riba anhu natiqun bifami. Da' ma idda'athu an-nasara fi nabiyihim, acheni kufanya kama walivyofanya manasara kwa mtume wao. Wamemsifu na kumpandisha kiasi cha kumwita Mungu na mwana wa Mungu, nanyi msifikie huko. Wahkum bima shi'ta fihi madhan wahtakimi, msifu mtume wako kadri ya uwezo wako bila ya kumvusha katika mipaka yake. Fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun, kwani hakika fadhila na wasifu na sifa za Mtume Muhammad hazina mipaka. Fayariba anhu natiqun bifami, msemaji mwenye ufasaha na balagha na maani na badii pia hawezi kuzimaliza. Na ya kutosha, wayakfika anna Allah zakka aqlahu faqala wan-najmi idha hawa ma dalla sahibukum wama ghawa. Ya kutosha Allah kutakasa akili yake akasema na ampa kwa nyota, kisha akasema hajapotea na hajachanganyikiwa huyu Mtume Muhammad. Pindi waliposema ni mwenda wazimu, wama bisahibikum la majnun, wala huyu Muhammad si mwenda wazimu. Wazakka shar'ahu faqala in huwa illa wahyun yuha. Allah ametakasa sheria zake, dini yake, silabas zake, akasema ni wahyi kutoka kwa Allah mbingu ya saba. Wazakka ustadhahu faqala allamahu shadidul quwa. Allah amemsifu mwalimu wake aliyemfundisha Jibril, akasema amemfundisha yule mkali mwenye miguvu. Wazakka basarahu faqala ma zagha albasaru wama tagha. Allah amesifu jicho lake akasema halikupepesuka, halikuangaika, halikuogopa usiku wa Mi'raj licha ya mazito aliyoyaona mbinguni. Wazakka fuadahu faqal ma kadhaba alfuadu ma raa. Allah ametakasa moyo wake akasema moyo wa Muhammad una imani na umetulizana, hajakadhibisha yale aliyoyaona huko mbinguni. Laqad raa min ayati rabbihil kubra.
Wazakkahu kullahu faqal, na amemsifu mzima mzima akasema, wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika yako Muhammad uko juu kabisa ya tabia njema. Hadha huwa nabiyuna, huyu ndio mtume wetu ambaye alladhi qala Allahu lahu wa kana fadlullahi alayka adhima, na hakika fadhila za Allah na ihsani zake juu yako wewe Muhammad ni kubwa mno. Katika suratu An-Nisa 113, katika suratu Al-Isra 87, Allah kamwambia inna fadlahu kana alayka kabira, hakika fadhila za Mola wako juu yako wewe Muhammad ni kubwa mno. Alana ya ummat al-Islam, تعالوا معي لتشاهدوا كيف فعل الله بأعدائه وبالذين آذوه في عصره. Nikupeni mifano miwili sasa namna gani Allah alivyowadhibiti na akawadhalilisha na akawatokomeza na akawazima maadui zake waliomkosea adabu katika zama zake Mtume Muhammad. Hadha huwa Walid ibn al-Mughira alayhi min Allah ma yastahiq. Walid ibn al-Mughira alimsumbua sana Mtume Muhammad, adha nabiyana, alimudhi, alimdhuru, alimsumbua vya kutosha. Faanzala Allahu Qur'anan fi sha'ni, Allah kateremsha Qur'ani inamhusu yeye aliposema dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا. Allah anasema niacheni na yule niliyomuumba akiwa mpeke yake na kumjalia mali, alikuwa ni tajiri bilionea katika Makuraish, na kumjalia watoto wengi wa kusimamia mali zake, akavuka mipaka, akatamani nimwongezee zaidi katika utajiri wake, akapinga, akakwaza na kumsumbua na kumliza Mtume Muhammad. Allah akaahidi kwa sigha ya fi'lu almustaqbal, anasema saurhiquhu sauda, nitamuingiza katika moto wa aina yake. Kwa nini? Innahu fakkara wa qaddar faqutila kayfa qaddar thumma qutila kayfa qaddar thumma nadhar thumma abasa wa basar thumma adbara wastakbar faqala in hadha illa sihrun yu'thar in hadha illa qawlu albashar thumma isma'i thumma isma' ma'i alwa'id athani sauslihi saqar wama adraka ma saqar la tubqi wala tadhar lawahatun lilbashar alaiha 19. Hivi ndivyo Allah alivyosema, nitamuingiza motoni huyo mtu. Na sio hilo tu, fi surati Alqalam faddahahu Allahu annahu ibn zina, Allah amemfedhehesha Walid ibn al-Mughira pamoja na uchifu wake, uheshimiwa wake na mali zake na pesa zake. Kumbe ni mtoto wa nje ya ndoa, mtoto wa goli ya kona, mtoto wa haramu kabisa kabisa. Allah kamfedhehesha katika suratu Al-Qalam. Kwa nini yote hayo? Amechokoza nyuki. Kwa nini yote hayo? Amechokoza ikulu ya mbingu ya saba. Allah anasemaje? Wala tuti' kulla halafin mahin hammazin mashain binamim manna'in lilkhairi mu'tadin athim utullin ba'da dhalika zanim. Allah akatoa sifa mbaya kemkem za Walid ibn al-Mughira. Qur'ani imeteremka kumchafua, Qur'ani imewahi kumfunga mdomo na kumdhalilisha. Mengi yaliyosemwa, kuna mmoja ndio funika bovu iliyompelekea akawa mchumba anayesubiri kuolewa. Walid ibn al-Mughira baadama faddahahu al-Quran al-Karim Qur'ani baada ya kumfedhehesha na ikasema utullin ba'da dhalika zanim, ni mgomvi mkubwa, muongo, msemaji wa uongo, mwenye kuapa ovyo, mbea. Angalia Qur'ani inamwita mpaka mbea, mfitinishaji, kidhabdhabina. Mwisho kabisa Qur'ani ikasema ni mtoto wa zinaa. Tokea pale kichwa chake kiliinama kama kobe anapoirudisha kichwa chini ya gamba lake, na akhbari zikaishia hapo. Naam, yaqulu Allah inna kafainaka almustahziin, inna kafainaka almustahziin. Ni ahadi ya Allah, anamwambia Mtume Muhammad, inna kafainaka almustahziin, hakika sisi Muhammad tumekutosheleza juu ya wale waliokubeza na kukufanyia istihzai, kama alivyomtosheleza kwa Walid ibn al-Mughira na wengine na wengine, atamtosheleza mbele ya macho yetu kutokana na hawa ambao wamemfanyia istihzai katika kipindi hichi insha Allah. Namwomba Allah, kwa kuwa ana sera, hapangiwi, anapanga mwenyewe, fa'alun lima yurid, na anaweza akamwadhibu mtu akamwachia, akamrefushia kamba, kaja kumwadhibu baadaye sana. Lakini hili namwomba alichukulia hatua ndani ya mwaka huu 2012 kabla halijakwisha. Waislam tuone kwa macho yetu insha Allah. Ndugu zangu Waislam, na si hilo tu Waislam, hata huyu bwana ambaye ni ami yake Abu Lahab alipowaita mtume katika mlima akawalingania, akasema nikikwambieni nyuma mlima huu kuna msafara unakuja kuwavamia. Akawaeleza mengi na kuwauliza mengi, mtanikubali, mtanisadikisha? Wakasema naam, ma jarrabna alaika kadhiba au kama jaa, hatujapata kukusikia ukisema uongo, sema ewe Muhammad, tunakusikiliza. Aliposema muabudini Allah, mimi ni mtume wake, kanituma kwenu, acheni kuabudia masanamu haya. Wakachukia ami yake, baba yake mdogo toka ni kutoke, ndiye aliyesimama kumshushua na kumdhalilisha na kumuumbua mbele ya maelfu ya Kiquraishi. Akasema tabban laka ya Muhammadu alihadha jama'tana, uangamie, uharibikiwe, ufeli kabisa wewe Muhammad. Ina maana sisi na heshima zetu umetukusanya kutuambia upuuzi wako huu. Wa ala janahi sur'a وهذا هو جبريل أمين وحي السماء ينزل بصورة كاملة تدافع عن رسول الله. Haraka kabisa mbingu ikabadilika, ikaonyesha ishara ya kuteremka kwa wahi. Jibril mwaminifu, Jibril balozi wa mitume na manabii, Jibril mtendaji mkuu wa Allah, Jibril anayoongoza wizara ya maangamizi. Na mwomba Allah amtume Jibril aangamize makafiri waliomdhalilisha Mtume Muhammad. Ya Rab, ulimtuma Jibril na Israfil kwenda kuigeuza vijiji saba katika zama za Nabiyullahi Lut alayhi salam. Ya Rab, anta alladhi qulta fi alquran alkarim falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna alayhim hijaratan min sijilin mandud مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد. يا رب إن أمريكا ظالمة، يا رب إن إسرائيل ظالمة، اللهم قلب عليهم الأرض يا أرحم الراحمين. Jibril aliibeba kama godoro la chapati, wakulima wanalima, jogoo wanawika, mpaka malaika wa mbingu ya kwanza walisikia ukelele wa jogoo, kwa sababu ardhi zote saba hizi zilisogelea mbingu. Alafu Allah akasema amri yetu ilipokuja tulifanya juu kuwa chini na chini kuwa juu, tuliwamaliza na tukawageuza kiasi hicho, na tukawateremshia mvua ya mawe. Na anasema adhabu hii haiko mbali kwa dhalim yoyote, kwa kuwa Marekani ni dhalim, kwa kuwa Mwisraeli ni dhalim, wanamtukana na kumdhalilisha kipenzi chetu Muhammad. Wallahi naamini haya yatawakuta biidhnillah.
Allah anamtetea Mtume Muhammad kwa sura nzima alipomwambia baba yake mdogo tabban laka ya Muhammad, ikateremka tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wama kasab, ameangamia Abu Lahab na mikono yake imeangamia, haitomsaidia mali yake wala yale aliyoyachuma. Sayasla naran dhata lahab, atakaa katika moto wenye sura ya aina ya ajabu kabisa, wenye kuwakawaka. Wamraatuhu hamalat alhatab, na mkewe mbebaji wa kuni. Fi jidiha hablun min masad. Hivi ndivyo Allah alivyokuwa akimwokoa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata alislami wal iman, hadha an-nabiy alladhi huwa an-nabiy al-wahid alladhi arsalahu Allahu ila athqalain. Muhammad ndio mtume pekee aliyetumwa kwa watu wote, binadamu na majini. Wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Katazame katika suratu 7 aya ya 28, na wala hatuja kutuma isipokuwa kwa watu wote, uwe mwonyaji na mwenye kuwabashiria. Wa bimajii Muhammadin asbaha rahmatan lilalamin, na kwa ujio wa Muhammad imekuwa ni rehma kwa ulimwengu mzima. Wanashindwa kuelewa tu hawa wapuuzi washenzi wakubwa kabisa kwamba Mtume Muhammad kuja kwake ni usalama hata kwao na kwa ulimwengu mzima, kwa ushahidi wa aya nambari 107 katika suratu Al-Anbiya. Allah anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na wala hatuja kutuma ewe Muhammad isipokuwa uwe rehma kwa ulimwengu mzima. Wa bibi'thatihi sallallahu alayhi wasallam asbaha ni'matan lilmuslimin, na kwa kutumwa kwake imekuwa ni neema kwa Waislamu na waumini. Laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, hakika Allah amewafanyia ihsani ya hali ya juu Waislam pindi alipowatumia mtume aliyetokana na nafsi zao. Naam, Muhammad huwa alladhi harrara alibada min ibadati alibadi ila ibadati rabbil ibad. Muhammad ndio aliyekuja kuwagomboa wanadamu na kuwaacha huru, badala ya kupigana magoti wao kwa wao, wakaabudiana wao kwa wao, akawatoa wasioabudu wanadamu wenzao waje kumwabudu Mola wa wanadamu. Muhammad huwa alladhi akhrajana min adh-dhulumati ila an-nuri biidhni rabbih, ndiye aliyotutoa katika viza na katika upotovu na kutuleta katika nuru kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ya ummat al-Islam, isma'u ma'i hadha al-khitab al-muwajjah ilaykum. Sikilizeni sasa maneno haya, wito huu kwenu nyinyi. Allah anasema katika sura ya 9 At-Tauba aya ya 40, anakuambieni nyinyi Waislam, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Kama hamtaki kumnusuru Mtume Muhammad, basi eleweni wazi kabisa ya kuwa Allah amekwisha mnusuru. Ya ayuha alladhina amanu in tansuru Allaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum, enyi mlioamini, ikiwa mtamnusuru Allah, Allah naye atawanusuru. Vipi utamnusuru Allah? Kaifa nansuru Allah? Nansuru rasulah wa dinah wa kitabah wa shar'ah wa ahkamah. Kumnusuru Allah ni kunusuru dini yake. Kumnusuru Allah ni kunusuru sheria zake. Kumnusuru Allah ni kumnusuru mtume wake Muhammad. Ikiwa mtamnusuru Allah kwa kumnusuru mtume wake, naye atakunusuruni. Na napenda kuambia wanajisumbua, yut'ibuna anfusahum, naam, hakadha bikulli fasahatin wa balaghatin wa bifamin wadihin la riaa fihi wala sum'a biidhnillah. Naongea kwa kinywa kipana kabisa, kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa, nawaambia makafiri, mnajisumbua. Wallahi hamwezi mkampata Mtume Muhammad.
Angalia sura ndogo kuliko sura zote yenye aya tatu iliyoteremshwa na kusindikizwa malaika maelfu kwa maelfu. Allah anamwambia inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupa fadhila nyingi, tumekupa mto wa Kauthar. Fasalli lirabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako ewe Muhammad na uchinje kwa ajili yake. Inna shani'aka huwa al-abtar, hakika yoyote mwenye kukuchukia wewe ndiye atakayeharibikiwa. Ni ahadi ya Allah. Mnajisumbua, mnajisumbua baba, mnajisumbua wenye kutembea na vinyesi msiojua hata kunawa, mnajisumbua. Inna shani'aka huwa al-abtar, yoyote mwenye kukuchukia we Muhammad ndiye mwenye kuharibikiwa. Na sisi kwa sababu ni vipenzi vyake, ni wafuasi wake, pia Allah ajalie wenye kututaka wajisumbue. Ya a'daa Muhammad, enyi maadui wa Muhammad, innakum tuhawiluna an tahuthu wa tarushu at-turaba ala as-samaa walakinna at-turaba la walan yasila ila as-samaa bal sayaudu alaykum at-turabu ma'a ghubarihi. Wanajaribu kuchukua mchanga na kurushia mbingu, mbingu itabaki kuwa mbingu, na mchanga na vumbi zake na takataka zake zitawarudia kuanzia utosini mpaka mwili mzima. Muhammad ni mbingu na wao ndio mchanga, waliorusha mchanga juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hawawezi kumfikia. Jaribu kuchukua mchanga, rusha juu, utakurudia mwenyewe. Na ukijifanya mbea mbea ukatazama namna mchanga unavyokwenda mbinguni, itakurudia machoni na utakuwa kipofu insha Allah. Muhammad huwa samaa, Muhammad ndio mbingu, sasa yuko juu, umfikii. Bal huwa atharu min ma'i samaa, bali Muhammad ni mtukufu na msafi kuliko hata maji ya mvua. La walan yasilu ilayhi, hawatoweza kumfikia hata kidogo. Allah anamwambia ndani ya Qur'ani, wallahu yasimuka minan nas, Allah atakuokoa na kukulinda na watu na shari za watu. Nasi wafuasi wake tunamwomba atukinge na atulinde na viumbe na shari za viumbe. Ma hukmu man adha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam? Nini hukmu ya mwenye kumudhi na kumkosea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Nikupe aya mbili tu zinakutosha kwa siku ya leo. 57 Al-Ahzab, Allah anasema innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahum Allahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum 'adhaban muhina, hakika wale wenye kumudhi Allah na mtume wake, Allah amewalaani duniani hadi na akhera. Wamelaaniwa duniani hapa mpaka akhera wamelaaniwa. Hii kwanza ni laana tupu. Na ya pili, Allah anasema katika sura ya 9 At-Tauba aya ya 60, walladhina yu'dhuna rasulallahi lahum adhabun alim, hakika wale wenye kumsumbua mtume wa Allah hao ndio wana adhabu kali kabisa. Ma huwa alwajib alaina? Ma huwa wajibuna ala nabiyina Muhammad? Nini wajibu wetu sasa sisi kama Waislam pindi matukio kama haya yanapojitokeza juu ya mtume wetu Muhammad? Kumbukeni ya kuwa moja katika wajib an nansura ni kumnusuru mtume Muhammad, bal an nudafia anhu, bali ni wajibu wetu kumtetea. Naam, birruh waddam nufdika ya Rasul Allah, roho zetu tuko tayari kuzitoa, damu zetu ziko tayari kumwagika kwa ajili yako ewe mtume wa Allah, kipenzi cha Allah Muhammad. Hii ndio kauli mbiu ya kwetu leo Waislamu.
Manabii walipotumwa wote walichukua ahadi watamnusuru Mtume Muhammad na kumunga mkono na kumayid. Katika sura ya Ali Imran sura ya 3 aya ya 81 Allah anasema, wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minanna bihi wa latansurunna qala a'aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Mitume, kila mtume anayetumwa anapewa habari ya Muhammad. Mtamnusuru? Wakasema tutamnusuru. Tamwamini na kumnusuru? Wakasema hivyo. Allah akasema kweni mashahidi, nami ni shahidi pamoja na nyinyi kwamba nyinyi mitume pia tamtangaza na kumnusuru mtume huyu Muhammad. Ama sisi katika suratu Al-A'raf 157 Allah anatuzungumzia sisi sasa. Angalia umo au haumo. Walladhina falladhina amanu bihi, hakika wale waliomwamini Mtume Muhammad, wa'azzaruhu wanasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Wamemheshimu, wamemtukuza, wamemadhimisha, wamemnusuru, wamemtetea, wamefata nuru ambayo iliyoteremshwa pamoja na yeye. Hao ndio waliofaulu. Ma huwa haddu au iqabu man sabba nabiyana? Waweza kushangaa fatwa hizi kupitia katika mimbari ya vetenari, pengine umewasikia wachache. Nini hukumu ya atakayemtukana Mtume Muhammad? Na wafungua macho na kuwapeleka mbali zaidi kwa mujibu wa dini yetu. Wallahi alladhi ba'atha Muhammadan bilhaq la yastahiqu illa alqatl. Yoyote mwenye kumtukana Mtume Muhammad, adhabu yake haina kona kona, haina chenga chenga, haina kumswalia Mtume. Adhabu yake ni kukatwa shingo na kuuawa. Hii ni kwa mujibu wa dini yetu. Maimamu wanne wote wa Kiislamu wanakubaliana hivyo. Soma kitabu hichi, akhbari nimezitoa humu ndani, kitabu cha mwana wa chuoni wa Kiislamu As-Sarimul Maslul ala Shatimi Rasul li Shaykhina Al-Allama Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam ibn Taymiyyah. Upanga wenye kuwakawaka kabisa juu ya yule atakayemtukana Mtume Muhammad. Humu ndani pana fatwa za wana wa chuoni, pana maneno ya Mtume mwenyewe anasema atakayenitukana adhabu yake ni kuuawa tu, haina longolongo. Kwa kuwa tumewaona katika filamu, tumak tuhifadhi picha zao, popote tutakapowaona wale tunakula nao sani moja. Na si kila Marekani atakayeonyesha uadui tutakula naye vile vile. Wale wale waliotengeneza hiyo filamu ndio wenye kustahiki kuadhibiwa. Ni fatwa ya wanawachuoni wa Kiislamu, ni kuuawa kabisa yoyote yule atakayemtukana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Abu Bakar as-Siddiq, thabata anna Aba Bakr kataba ila al-Muhajiri ibn Abi Umayya fi al-mar'ati allati ghannat bihaja'i ar-rasul, qala laha laula ma sabaqtani fiha la amartuka biqatliha lianna hadd al-anbiya'i laysa yushbihu al-hudud. Abu Bakar alimpongeza sahaba katika wale machifu wake, magavana waliokuwa chini yake katika ukhalifa wa Abu Bakar. Alimwandikia barua kumpongeza alipomuua mwanamke mmoja aliyetoa mashairi ya kumtukana Mtume Muhammad. Akamwambia, nakupongeza kwa ulichokifanya, na wallahi usingelimuua ningelikuandikia barua na kuamrisha kuwa yule mwanamke muweni.
Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, thabata anna rajulan sabba nabiyana, aku imethibiti kuna mtu kamtukana mtume wetu Muhammad, faqatalahu Umar, Umar akamuua. Thumma qal, kisha akasema, man sabba Allaha au ahadan min al-anbiyai faqtuluhu. Kisha Umar akatoa fatwa akasema, atakayemtukana Allah au yoyote katika mitume na manabii basi muweni. Ummat al-Islam, nabiyukum yunadikum wa yaqulu lakum man yakfini aduwi, man yakfini aduwi. Ni hadithi ya Mtume Muhammad, anatoa ombi kwa umma. Mtume anatuomba jamani, nani atamdhibiti adui wangu anayenichafua? Man yakfini aduwi. Alimtukana mwanamke mmoja siku moja, akasema man yakfini aduwi. Nani jamani, mbona mmenyamaza? Nani yuko tayari kuniokoa? Nani atamdhibiti adui wangu? Maadui wananinyima raha. Roho yake ilikuwa kama mimi na wewe ya nyama, haikuwa ya chuma. Na yeye akiudhiwa akiudhika, akihuzunishwa akihuzunika. Akasimama Khalid ibn al-Walid akamkata shingo yule mwanamke mbele ya Mtume Muhammad. Katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, man li Ka'b ibn al-Ashraf, jamani, Ka'b ibn al-Ashraf kafiri huyu ananionea, ananisumbua, mko wapi vipenzi vyangu? Nani yuko tayari kuninusuru na kunitetea? Akatokea Muhammad ibn Maslama akasema, atuhibbu an aqtula, unataka nimuue ewe Mtume wa Allah? Qala na'am. Mtume akasema ndio, muweni. Faqutil, rawahu al-Bukhari, ameuawa na hadithi ameipokea Imam al-Bukhari. Hii ndio adhabu ya mwenye kumtukana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, nimalize na aya ya Qur'ani, Al-Maida 33. Allah anasema, innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله, hakika si vinginevyo malipo ya wenye kumpiga vita Allah na mtume wake. Tamko la Qur'ani sasa hiyo ni katiba cha Waislam. Suratul Maida aya nambari 33 ndio kifungu sasa. Allah anasema si vinginevyo malipo ya wale wenye kumpiga vita Allah na mtume wake na wakafaiti kuleta uharibifu na ufisadi katika ardhi, adhabu yao ya kwanza ni kuuawa na kusulubiwa au kukatwa mikono na miguu tofauti tofauti, katwa mkono wa kulia na mguu wa kushoto. Hii na huu ndio Uislamu. Na ninapenda kuambia maadui wa Uislamu, mnatusaidia jamani, hamjui tu matukio haya mnawaamsha wengi waliolala. Matukio haya hata wasaliti wengi katika Waislamu, vibaraka baraka, wale waliokuwa wanawakubali kubali na kuwatetea kiaina, wanaamka na wanakubali. Mnatusaidia, endeleeni kutuamsha. Osama bin Laden amekufa, atakuja bin Laden mwingine mbaya kabisa atakayezalishwa na hawa maadui wa Uislamu. Huu ndio ukweli. Niko tayari kuongea popote na popote nitakapoitwa. Huu ndio msimamo wangu. Na hizi CD pelekeni hivi hivi, hakuna kuedit hata kitu kimoja. Ndio mnaowazalisha. Ikiwa kina Kishki ni waoga, hawawezi kufanya matukio kama hayo ya kuvaa bomu na kujilipua. Kuna wengine wana imani zaidi, wanajifunza. Nyie ndio mnaowazalisha hao. Habari ndio hiyo.
Waislamu, nitumie fursa hii kuipongeza uhani hayata ulamai almuslimin, baraza la wanawachuoni Tanzania chini ya uongozi wa mwenyekiti wake Sheikh Suleiman Imran Kilemile, kwa kuandaa kongamano ya aina yake, kongamano kihistoria iliyofanyika Jumatano ya juzi baada salati al-asri katika msikiti wa Kichangani Magomeni. Zaidi ya Waislamu 10,000 kuhudhuria, na msikiti pamoja na ukubwa wake haukutosha kwa ajili tu wa kuzungumza na hata kusema, basi angalau hata kusema tunashindwa. Wakasema, napenda kutoa wito kwa mabaraza mengine yaliyobaki. Kwa nini mmekaa kimya? Taasisi ziko nyingi, kwa nini mmekaa kimya? Jumuiya mko wapi mmekaa kimya? Ndugu zangu wapenzi wa maulidi mko wapi? Mbona shamra shamra ya kumtetea mtume hatuoni? Wallahi kama hamkufanya kitu nyinyi ni wanafiki, na mfungo sita tusiwaone barabarani mkifanya zafa zenu. Amkeni sasa. Madrasa zote zile zote za Temeke na Dar es Salaam, ambapo kila madrasa inaandaa kumwadhimisha mtume kufanya maulidi. Sasa imefika sasa, yule anayefanywa maulidi ametukanwa, tokeni kwa ajili yake. Fanyeni kitu. Sisemi kavunjeni majumba ya watu, la, haya majengo ni ya kwetu sisi wa Tanzania. Haya majengo ni ya kwetu, vyombo ni vya kwetu, barabara zetu, maduka ya Waislamu wenzenu msiyavunje. Andamaneni kama mtaandamana kwa ruhusa ya viongozi wenu kwa amani, lakini muwe na ujumbe mzito utakaowafikia wa makafiri. Baada ya kusema hayo, leo pia baraza la wanawachuoni baada ya swala hivi, atakayejaliwa awai kidogo chekundu, yanazungumzwa hayo hayo juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, nihitimishe na kisa cha ajabu kabisa. Pengine maisha yako kisa hichi hujawahi kusikia, pengine ninasema hujawahi kusikia. Basi kama hivi ndivyo ilivyo, sikiliza hivi sasa kupitia katika mimbari hii tukufu kabisa, mimbari ya vetenari, majini namna walivyomtetea Mtume Muhammad. Na mimi ninaamini majini wapo katika msikiti huu. Wa anna minna salihuna wa minna duna dhalik. Majini wema wa Kiislamu tunaswali nao. Mnasikia Allah amekupeni pawa kuliko sisi, mnatuona hatuwaoni. Acheni kuwaingia Waislamu wenzenu, waingieni wale makafiri, muwapelekee kwa matahira, madenda yanawatoka. Hivi ndivyo ilivyo. Jini mwenzenu kamnusuru Mtume Muhammad. Sikiliza khutba hii ambayo hivi sasa ndio nahitimishia khutba yangu hii. Thabata fi sahihi anna shaytanan min aljinni sabba nabiyana Muhammadan sallallahu alayhi wasallam biabayatin qabihatin wa kana Quraish yuraddiduna hadha ash-shi'ra. Kafiri mmoja katika majini, kuna makafiri pia, alipanda juu ya mlima siku moja jabalini, akatoa mashairi ya kumtukana Mtume Muhammad, mashairi ya kuwatia uchungu wale makuraishi makafiri. Kwa nini mnalala? Muhammad anabadilisha dini ya baba zenu na babu zenu, amkeni. Anawaamsha, yuharridhum. Sauti inasikika, anayeongea hajulikani. Shairi lile likahifadhiwa na makafiri wote, ikawa ndio mwimbo wao wa taifa. Maka nzima wanaimba shairi ile iliyotungwa na jini yule, shairi la kumdhalilisha na kumtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa baada thalathati ayamin, baada ya siku tatu, sami'u hatafan akhar, wakasikia sasa sauti nyingine mlimani ya jini mwingine. Sikiliza vizuri, jini huyu anasemaje? Wayaqulu nahnu qatalna fi thalathin mis'ara idh saffahu alhaqa idh saffaha alhaqa wa sanna almunkara قنعته سيفا حساما مبترا بشتمه نبينا المطهرا. Shairi lingine tamu hilo, shairi limekwenda chuo kikuu. Anasema nahnu qatalna fi thalathin mis'ara, sisi ndio vidume majemedali wa Allah, tayari tumeshamshughulikia jini yule Mis'ar, tumemtafuta na kumwinda siku tatu, na hivi ni marehemu, tushamsogeza moto wa Jahannam. Shairi lingine hilo, jini Muislamu huyo.
Kumbe aliyemtukana mtume anaitwa Mis'ar, kafiri jini huyo. Nahnu qatalna fi thalathin mis'ara, sisi ndio majemedali timu ya Mtume Muhammad, tumemuua jini Mis'ar ndani ya siku tatu tumemtafuta. Idh safaha alhaqa wa sanna almunkara, amepuuza haki aliyokuja nayo Mtume Muhammad na kueneza munkar na maovu. Qanna'tuhu sayfan husaman mubattara, nimempiga pigo moja la kiwanaume na nimemkata pale pale. Kwa nini? Bishatmihi nabiyina almutahhara, kwa sababu ya kumtukana mtume wetu mtukufu mtakatifu Muhammad. Majini wanalipiza kisasi kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akafurahi sana, masahaba akapata nguvu, kisha akasema hadha ifritun min aljin, huyu sasa ni ifrit katika majini, jini hatari sana huyu. Ismuhu Samjah, anaitwa Samjah. Aslama wa amana bi, amesilimu huyu tayari. Juzi kanifata kaniambia amesilimu na ameniamini. Samaituhu Abdullah, nimembadilisha jina, sio Samjah, anaitwa Abdullah. Wa akhbarani, na amenifahamisha annahu fi talabihi mundhu thalathati ayyam, baada ya kusilimu kaniambia ya Rasulullah, nipe siku tatu nitakula naye kikombe kimoja. Na hivi ananipa taarifa, kashammaliza jini mwenzake. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib akasimama akasema, jazahu Allahu khairan ya Rasulullah, Allah amlipe kila la kheri jini yule, ewe mtume wa Allah. Nami nasema Allah amlipe kheri kila atakayemnusuru na akamtetea, akahuzunika akatoa chozi kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hiki ni chuo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maktubun ala babiha, katika bango lake la mwanzo kabisa hapa nje yameandikwa hayo yafuatayo: man yakfini adui, nani atamdhibiti adui wangu? Wa maktubun ala babiha thani, ukija katika bango la pili la chuo hichi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam utaona yakiandikwa inna kafainaka almustahziin, hakika sisi tunakutosha kwa dhibiti wenye kukufanyia istihzai. Wa maktubun ala babiha alakhir, na katika bango lake la mwisho kabisa katika chuo hichi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yameandikwa haya yafuatayo: wa mimbaru vetenari insha Allah, mimbaru man la mimbara lahu, na mimbari ya vetenari insha Allah ni mimbari kwa yule asiyekuwa na mimbari. Allahumma alayka bi'a'daina, Allahumma alayka bi'a'daina, Allahumma laqad kathura al-a'da'u fanajjina, Allahumma laqad kathura al-hussadu fahfadhna, Allahumma alayka biman adha nabiyana, Allahumma alayka biman istahza'a بنبينا، اللهم أنت تعلم أعداء نبينا وأعداءنا من الجن والإنس فاقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا. فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف. اللهم شتم، اللهم يتم أطفالهم وشتت جموعهم يا أرحم الراحمين، واجعلهم عبرة لمن خلفهم يا أرحم الراحمين. اللهم من أعز الإسلام فأعزه، أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الكفر والكافرين، وأذل النفاق والمنافقين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم أرنا عجائب قدرتك، أرنا فيهم عجائب قدرتك يا من أمره بين الكاف والنون، إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. اللهم عليك بهم، اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. سخر لنا أعداءنا كما سخرت الريح لسليمان، ولينهم لنا كما لينت الحديد لداود، وذللهم لنا كما ذللت فرعون لموسى، وقهرهم لنا كما قهرت أبا جهل لمحمد. اكفناهم بما شئت وكيف شئت، إنك على كل ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم اللهم قنا شر خلقك، اللهم قنا شر خلقك، اللهم قنا شر خلقك، نعوذ بك من شرورهم ونجعلك في نحورهم. اللهم انتقم لنبيك، اللهم انتقم لحبيبك، اللهم انتقم لمصطفاك، اللهم من أجل محمد زلزل الأرض تحت أقدامهم يا أرحم الراحمين، أنزل عليهم حجارة من السماء، اللهم اجعل أرضهم عاليها سافلها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك وعبدك ورسولك ومصطفاك محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة. Wanane kutoka Msumbiji, Mozambique. Msumbiji ambayo imetushangaza kupita kiasi, kwa sababu mimi binafsi pamoja na nyinyi tukidhani ya kuwa ni nchi isiyokuwa ya Kiislamu, si ndio? Lakini Waislamu ni 70%. Na pamoja na hayo wana mvutano wao na serikali yao. Takwimu ya serikali inasema wao wako 70 na wao wanasema hapana, tuko 80, mmetupunja. Mimi nawaambia kwa 70 peke yake tunatakiwa msujudu mara 20, mshukuru Mungu kwa ambao mko 70. Huyu bwana anaitwa Suleiman, ni amiri wa vijana au kamati ya vijana ambao wametualika yeye na wenzake akiwemo na huyu bwana. Walikuja hapa kama watu wanane. Haijapata kutokea tukaalikwa sehemu tukatumiwa kutualika wajumbe wanane isipokuwa Mozambique peke yake. Tuliingia saa 3 usiku tukataka tupumzike maeneo fulani, wakasema hapana, mnapokelewa usiku huu na Waislamu 400 na fuso 15 usiku wa manane, na mtaona kupitia katika DVD na CD. Tumepata mapokezi ya ajabu ya kifalme, haijapata kutokea tulipokwenda kidawa. Tuko pamoja Waislamu eh? Sasa kama kawaida yetu lazima tuzungumzie Mozambiki na maajabu yake na vitu kama hivyo, lakini tumeshindwa leo kuzungumza hivyo kwa sababu roho ni za Allah, tunaweza tukafa hali ya kuwa hatukumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulipenda tuzungumze Ijumaa hii ya kesho kutwa, lakini pia tukapata mwaliko ambao ulikuwa na siku nyingi na katualika mtu ambaye tunaheshimiana naye. Kwa ukiacha Ijumaa hii tu, inayofuata ya pili itakuwa tarehe 5 kama sijakosea, mwezi wa Oktoba, ndio tutaishi na mada nzima ya Mozambiki na yale tuliyoona na tuliyoyasikia. Na wakati huo itakuwa CD na DVD zinawaeleza nyie hayo ambayo tunayazungumza, na pengine zitakuwa tayari zimeshawafikia. Ilitakiwa tuzungumze wakati wao wapo, lakini nitawalika japo wao ni wafanyabiashara. Kama ukiacha Ijumaa hii ya kesho itakayofuata, kama mtaweza, mko bado Tanzania, karibuni. Tutazungumza nchi yenu na nyinyi mtakuwepo. Na mashaallah Kiswahili kule kama maji, baadhi ya maeneo tu kidogo kuna Kireno, na mimi alhamdulillah kidogo nimejifunza. Umeona bwana, boa tarde.
Boa tarde, tudo bem?
Tudo bem? Obrigado. Sasa sikilizeni habari hizo. Na ni lugha ambayo nimeipenda mno. Ni lugha nzuri, Kireno nimeikubali sana. Ni sehemu moja tu, mkoa mmoja na Nampula ndio nilizungumzwa muhadhara moja kwa Kiswahili ikatafsiriwa Kireno, na sehemu nyingine nimezungumza muhadhara kwa Kiarabu ikatafsiriwa Kireno. Lakini mihadhara yote 11 au 12 tuliyozungumza ni kwa Kiswahili tupu, na hata wao walikuwa wanajaribu kuuliza maswali na mtaona mwitiko ulikuwa ni mkubwa, haujawahi kutokea. Tumejihisi ni kama wafalme, sio mashekhe wala madai. Mtaona kupitia katika DVD. Kazi hii imefanywa na huyu bwana Amir Suleiman na wenzake vijana wakishirikiana na mashekhe katika wilaya ni maarufu kwa jina la Mocímboa da Praia. Tuko pamoja Waislamu eh? Tuombeane Allah atupe ikhlasi, atupe afya, umri mrefu na nguvu, tuweze kumtumikia na kusambaza dini yake na da'wa hii tukufu. Na inshallah tutakutana Ijumaa baada ya hii, tutazungumza Mozambiki na mambo yake, na mengi nitawaeleza, sitaki sasa hivi nikagusia. Katibu naye atakuwa na mengi ambayo atakueleza, na hata amiri wetu wa msafara Haruna Lipumba, Al-Akh Harun Jumaan maarufu anaitwa Lipumba, naye atamwalika siku hiyo awepo, angalau baada ya swala azungumze yale ambayo Allah atamjalia kuyazungumza.
Nadhani kwa haya machache Sheikh Suleiman kidogo ungewasalimia Waislamu, maana nawaambia wewe unajua Kiswahili hapo, umesikia tudubei tudubei butardi, alafu kuna lugha yao ya asubuhi. Sasa hii ndio ilikuwa inanifurahisha mimi, za asubuhi, yani za asubuhi, mnajua maana yake bondia bondia. Nasema oho, nataka tupigane ngumi tena hapo. Bwana, hebu wasalimie Waislamu kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Habari zenu ndugu zangu Waislamu, mimi jina langu Suleiman bin Hija kutoka Msumbiji, wilaya ya Mocímboa da Praia, provinsi ya Cabo Delgado. Inshallah.
Mpe Sheikh asalimie.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala. Mimi naitwa Ali bin Abdurrahman kutoka Msumbiji, mkoa wa Pemba.
Kuna mkoa pia unaitwa mkoa wa Pemba, pia tumefika huko. Sasa habari hizi tuelezana biidhnillah baada ya Ijumaa ya pili biidhnillah taala. Ambaye anataka kuungana na masheikh kidogo chekundu anaweza akawahi tu akapanda daladala, asitembee kwa miguu ila awai. Ambaye hana nafasi hiyo akaweza kufanya shughuli zake afanye. Allah atulipe kila la kheri na atufikishe makwetu salama na daima atupe ulinzi wake. Salamu.
يا أخي ادنو مني لا تدعني يا أخي، يا شقيق الروح مني يا أخي، يا ضياء قلبي ودربي يا أخي، يا أخي يا أخي يا أخي. يمناك كي نمضي معا
في طريق النور درب العزة.
إن دهتني في حياتي كربة، كنت لي عونا يجلي كربتي.
أوعاني الضعف يوما جئتني تعتري ضعفي وتزكي همتي.
وجهك الوضاء ألفيت به
كل معنى للعلا والرفعة.
مد لي يمناك كي نمضي معا
في طريق النور درب العزة.
يا أخي
ادنو مني لا تدعني يا أخي،
يا شقيق الروح مني يا أخي،
يا ضياء قلبي ودربي يا أخي،
يا أخي يا أخي.